Bana, ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya CORONA umekuwa ni tofauti kwa baadhi ya watu tofauti tofauti, lakini pia hata vile ambavyo watu wanaichukulia. Lakini inabidi ufahamu kwamba ukifata ushauri wa madaktari moja kwa moja Mungu anaweza akakufanyia maajabu na mwenyewe ukashangaa. Sio ugonjwa ambao wa kushangaza sana kama vile watu wengi wanaweza kuchukulia. Karibu nikufahamishe taarifa kutoka Chelsea kumuhusu mchezaji ambaye alipimwa mwanzoni mwa mwezi huu wa tatu na kukuta na maambukizi ya virusi vya CORONA. Si mwingine ni Callum Hudson Odoi. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports. Push la kutosha limetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. E bwana, kutoka katika klabu ya Chelsea official imethibitisha kuwa Callum Hudson Odoi, mshambuliaji wake huyu, sasa amepona na amerudi katika hali yake ya kawaida baada ya mapema mwezi huu kupimwa na kukutwa na COVID-19, ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya CORONA. Bwana, hii ni taarifa njema, lakini pia kwenye ukurasa wa Chelsea wa Instagram, hata page yao ya ambayo inapatikana huko Google na official application ya Chelsea ikiwa imeripoti hivyo kwamba Callum Hudson Odoi recovery from coronavirus. Bwana, na sasa hivi anaendelea na mazoezi kama kawaida. Hii ni taarifa njema kutoka Chelsea, lakini taarifa njema kutoka kwa waambukizwa wote kwamba ukifuata ushauri wa madaktari basi moja kwa moja Mungu anaweza akakuponya. Hii ni taarifa njema kutoka pia kwa wanamichezo. Mikel Arteta bado naye akiwa ana self isolation, yani amejitenga binafsi yake, naye akiwa anafuata ushauri wa madaktari. Lakini hiyo ni taarifa njema kutoka kwa Callum Hudson Odoi. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV.